Ndio hivi inaendelea. Ni weekend ndefu sana ya Easter. Good Friday. Sasa leo ni Easter Monday.
It's a Monday. Naam.
Ka weekend karefu kwelikweli. Hassan Mwana Ali ukiwa na Kichuna hapa Sisi Gathoni.
This is Gathoni.
Hii ndio partnership ya MAISHACOCKTAIL.
Naam.
Radio Maisha kila siku za wiki
Monday through Friday to 1 a.m.
10 1 am, sio? Leo tuko Chobe.
Tuko job.
Tunaenda kujienjoy.
Si unajua sisi essential, hatujui holiday, hatujui sijui nini.
Ehe. Mambo ndio kama hayo.
Naingia tu.
Leo show ikoaje?
Show iko poa. Sports ziko bie kabisa.
Ehe. At least Man U alishinda, Arsenal lost, Spurs pia ilipoteza.
Alafu
Nimeona Boston Marathon.
by the way, Wakenya wamepeperusha.
Wakenya wamefanya vizuri na wameongea Kiswahili.
Imagine. Unakumbuka nikicomplain nikikwambia mimi sielewangi pressure ya kizungu.
We came, we run, we came, I came.
Interchebarbar, interbarbar. What is this?
Ongea Kiswahili, ongea Kikalenjin, ongea.
Ongea. They will find a translator. Wewe ongea, mwenye atakuelewa atakuelewa. Thank you very much.
Kwa hiyo tuna habari za spoti, ligi ilivyokuwa wikendi, majedwali anasemaje, gossips na Ten Hag anakuja pale Man United, kocha mpya, na kama alivyosema this is Gathoni.
Thank you very much.
Boston Marathon imemalizika na wamezungumza Kiswahili wanariadha wetu, mambo yalikuwa mazuri. Easter nasikia ulinunuliwa zawadi, unaona kwenye sikio ama hiyo ulikuwa nayo hii?
Naam. Gani na nani?
Hii.
Na nani?
Last week haikuwa hii, yani ama mafans ni umbea, Baba Nora ndo ameniambia.
Mbona mko nani? Wa? Ah.
Na unajua by the way, this guy is now a Muslim.
Uzo.
Mwezi
Ah.
Yeah.
mtukufu wa Ramadhan.
Sasa siwezi kuhug.
Ah, unaweza?
Unaweza.
Haina neno.
Dini haijazuia kuhug.
Hajazuia.
Kwa sababu no, he can only hug you but no feelings.
Inazuia nini? Yeah.
No feelings.
So how do you block that?
Una vile tuko na hivi?
Naam.
Hivyo.
Hauna feelings?
Sina yani.
Ay, I'm hard.
Hata tukaachwa peke yetu hapo wakati
Oh, your heart.
I'm so hard.
yani, sasa huwa hivyo by the way. Yani uko na mtu.
Lakini si kwa muda tu. So utarudisha feelings.
Tuko na siku 12 baada ya leo. Tumaliza haya mambo.
That's a hard one.
Wewe Steve vipi lakini?
Nashukuru.
Weekend ilikuwaje?
Imekuwa nzuri weekend. Nashukuru kwamba kwanza Sheikh Kinywa nimekuwa nayo nikasema likizoje nivalie valie.
Hii jezi umefufua?
Lakini kumbuka mimi ni mtu wa Erik ten Hag. So huku nafikiri amekuja wewe atakuja kulainisha mambo.
Anaingia United.
Kula Arteta nafikiri alifanya. Unajua Arteta pia ni kama ana itikadi, hapendi wachezaji wa Kiafrika baadhi, na ukiangalia kina Aubameyang wameondoka, timu inaumia. Lakini tumuombee pia afufuke. Imekuwa nzuri, nimepigiwa simu wengi kunihongera, akina Bula, akina Shafizele, Sofia Chinyezi, wote wamenihongera na nafikiri kwamba ndashikilia pale pale.
Ehe. Yes. Huo nafikiri mbona mnachukulia kwamba dini ya Kiislamu itakuwa ngumu kwa Steve? Kwani nini kinakufanya ufikiri hivyo?
Mimi sijafikiria.
Kuna watu wanashangaa.
No, I think
Nimesoma?
This guy will be very comfortable kwa sababu he can marry 4 wives.
mimi I really respect that decision.
Yeah.
Yeah, he can also
Ni kuzo mmepea hiyo ruhusa.
he can fast like he's fasting, na hiyo afya itakuwa nzuri. Angalia ni siku tatu tu, afya imekuwa siku tatu tu.
Hujakula kuzo.
Au siku tu ala sasa hivi.
Siana. Sasa tumefunga lakini
Ama unamaanisha nini kula kwa aina gani?
Ah, si ni tumbo, tuongelee tumbo.
Kwa hiyo tunajitayarisha show.
Naam.
Utakuwa na sisi MAISHACOCKTAIL ama?
Ah, sawa.
Nitapitia ku
Karibu sana.
Na mwisho Steve, unamwambiaje kwenye sport pia tulikuwa tunaangazia Boston Marathon.
Naam.
Tumeona mwanariadha kutoka Kenya
Wametia fora watatu, nambari kwanza, mbili, tatu kwa wanaume, alafu wanawake nimekuwa nambari 1, nambari
Yeah.
na wakatumia Kiswahili.
3. Na Kiswahili, lugha ya Kiswahili, mtasikia sauti ipo. Sauti ipo, mtaisikiza moja kwa moja, wanaongea lugha ya nyumbani, lugha ya Kiswahili.
Thank you so much.
Kwa hiyo na kwamba Kiswahili kitukuzwe.
Naam.
Did you miss her?
Very. Na kuna siku umeniambia umeota kumhusu nani? Ndoto ilikuwaje kama unaweza kukumbusha?
Gathoni. Naota kumhusu kabla tuja cocktail tukimalizia kwamba sijui ulifanya nini, kuna mahali ulichomoa hela bwana.
Ala.
Ukanipa 300,000. Ni system sijui ule hack ama ni
Nakumbuka.
Whatever.
lakini mimi ulinipa 300,000.
Nilikupa.
Sasa huo usiku sijui nililala vipi. The same same night.
Sikaibiwa. Oh.
Nikaota naye ona kama sengenge hivi fence. Nimefika nikaona watu wanakimbia.
Ah.
Kumbe ilikuwa Steve na Beatrice Maganga. Sasa Steve niligundua kuna jacket yake anaipenda, nikamwambia Steve hata ukikimbia ni wewe jacket.
Anaenda wapi? Nakuona.
Hizi ndoto kwenye MAISHACOCKTAIL.
Lakini
Steve anasema anaomba sana hiyo ndoto itimie.
Itimie.
Ya kukimbia na Beatrice.
Sasa mimi sio kwa mkeleo pia nimemuota. Sasa mimi namuona ni kama ni Dereva wa malori ya kwenda
Nani huyu? Ulimuota eh?
Sasa lori moja ameenda kuegesha mahali, lakini bahati mbaya aliweka mahali pabaya likaanguka na limeangukia biashara ya akina mama.
Ah.
Huyu Gathoni.
Sasa ile ndoto sasa kidogo nikasikia naambiwa Manora nishikie mtoto nene tengeza maziwa. Karibu saa 4 saa 9.
Hiyo watu wanakuota sana Gathoni.
Mimi nakuota yake ya mikosi. Mama nini?
Wacha tu stick na hii ya pesa juu ya malori sasa, hata sijaiendesha lori.
No, lakini uwezaendesha.
Siwezi fikia clutch.
Lakini sasa
Na kwenye cocktail pia hizi zitakuwa. Chapa zitakuwa.
Naam.
She's looking good, eh?
Very very kwanza lips.
Yeah.
Ah, si ufunge.
We tunamfunga wewe, tumfunga wewe, tunasaumu.
Si umefunga kuzo.
Tukutane cocktail wewe.
Sawa kuzo.
Ah, wewe bana.